Mapenzi haya tunazungumza kweli yapo ama yamebaki tu bra bra, watu wanatamaniana mwisho wa siku na kupenda I love you too, I love you too, kumbe
Na yes, Mwanne Ezden ni mtangazaji pia, ni mtayarishaji wa vipindi pia, ni voice over artist mzuri sana pia.
yes. Sana tu.
Yani anafanya mambo mbalimbali mengi sana. Ezden sio mgeni kwenye sura za watu, of course, yes.
Namjua.
Ezden, karibu kwenye show. Tunataka uje siku nyingi sana lakini naona ratiba ilikuwa busy kidogo.
Yeah.
So we glad that you made it.
Thank you. Nashukuru sana kwa hapa.
Yes.
Yeah.
Na kwa experience yako wewe ya mapenzi, mapenzi ya kweli kwa definition yako ni yapi?
Okay, kwanza nafikiri unajua mpaka watu kunakuwa na discussion kama hizi kwamba je, haya mapenzi yapo au hayapo, ina maana moja kwa moja kuna tatizo sehemu. Kwamba labda siku hizi watu wengi sana wakiingia kwenye mahusiano wana crush, baada ya muda fulani hawafiki hata mwaka au miaka miwili, watu wengi unajua. Kwa hiyo kwanza nilikuwa nataka niseme true love is the love of giving, not the love of receiving. Yaani mapenzi ya kweli, umeulize ni yapi? Mapenzi ya kweli ni mapenzi ya kutoa, sio mapenzi ya kupokea. Sasa hapo ukija moja kwa moja utaona watu wengi sana nafikiri huwa wanakuwa na matarajio fulani wanapoenda kwenye mapenzi. Once ukiwa na matarajio, nafikiri yani unajiandaa tu kufeli, kwa sababu hata wana saikolojia, wana filosofia mara nyingi wanasema kwamba the surest way to be disappointed is to expect anything or to expect something from anybody. Kwamba njia pekee ya kuvurugwa, ukitaka kuvurugwa wewe tegemea chochote tu. Yani wewe unatarajia tu kwamba nionaye na boke nafikiri itakuwa hivi, nafikiri nikipata itakuwa hivi, nafikiri itakuwa hivi, baada ya muda maisha yangu yatakuwa hivi. When you have that, unaanza kupoteza kwa sababu unakuwa umejiposition katika the receiving side of it. Kwamba utakuwa unapata kitu fulani, lakini je, wewe umejiandaa kutoa bado? Kwa hiyo mapenzi ya kweli ni yapi? Nikijibu hilo, haya ni mapenzi ya kutoa. Yaani wewe ukijiona kwamba upo kwa ajili ya kucontribute, kutoa, na nikisema kucontribute sio labda pesa au material things, lakini giving yourself as a whole, yani kujitoa wewe mwenyewe kwa mtu fulani, kwamba kwa chochote kile, wakati wowote ule unakuwa uko tayari kwa chochote kile, then that is love. Ukiwa uko tayari kwa hilo, usitegemee chochote kile, then haya ni mapenzi ya kweli. Na ukianza hivi moja kwa moja, maana yake kwamba vyovyote vile safari ambavyo itakuwa huku mbele, inamaanisha inaweza ikawa rahisi sana kuendana na chochote kitakachotokea. Naongelea matatizo sasa. Lakini ukiwa umeanza na hii expectation ya kwanza kwamba mimi nikienda pale itakuwa hivi, baada ya mwaka I wanna start driving a certain type of car, yani moja kwa moja likitokea tatizo lolote lile unakuwa very much disappointed. Kwanza lile lengo sijalifikia, sijaendesha ile gari, sijawa hivi, sijawa hivi, alafu tayari haya inatokea, me I don't want this guy anymore. Lakini ungekuwa umeanza na ile kwamba love is to give not to receive, kichochote kitokea unaweza ukaona okay fine, I can weigh out between the two, kilichotokea na hiki naona naweza nikasamehe ili tukaenda mbele zaidi, maybe kesho inaweza kuwa nzuri zaidi. Nitataja vitu kadhaa ambavyo nafikiri sasa ukishakuwa yani wewe kwanza ukianza kujiangalia, kwa sababu the best way kabla hujapata hayo mapenzi, kwanza ujishughulikie wewe, sawa? Unataka mapenzi ya kweli, unataka mtu mwaminifu. Je, wewe ni mwaminifu kwanza? Kwa hiyo unaanza wewe kwanza, yani begins with you, wewe kwanza. Kwa hiyo sasa mapenzi yanaishaje? Kwa mfano kuna vitu kadhaa kwanza, kwa mfano element kubwa sana kwenye ambayo inaweza kutunza mapenzi au mahusiano ya aina yoyote ile, kwanza ni mawasiliano.
Very true.
So mawasiliano, yani communication inatakiwa iwe effective, very strong, yani isiyumbe popote pale, kwa sababu unahitaji kujua mwenza wako ana yukoje, anaendeleaje, na ukiwa hivi unawasiliana kila wakati, ni rahisi sana kujua nini kinaendelea kwenye dunia yake.
Tunaongea kila siku.
Lakini unaweza kuwa tu, kuna watu mimi nakwambia wapenzi, labda mwanaume anafanya kazi huku, mwanamke anafanya kazi kule, hauwezi amini, yani wakishaachana asubuhi, zile mambo za kuulizana lunch sijui zilikuwa mwanzo walivyoanza mahusiano, baadaye unakuta hawana tena hizo habari, kila mtu ana maisha yake, yani wanakutana tu jioni nyumbani.
Zimepungua.
You can't believe. Labda mtu anaweza kupiga simu akiona kwamba kafika nyumbani mwenzake kachelewa sana kuliko muda ambao alikuwa amemtarajia, ndo anapiga simu, bana, mbona hujafika mpaka sasa hivi? Hilo la kwanza. Na kingine ni uwezo wa yani ule utayari wa kuvumiliana, kwa sababu hii ni issue nyingine tofauti. Kuvumiliana ni issue nyingine tofauti. Ndio maana kitu vange kitokee kidogo, kuna mtu anaona mimi nahitaji mtu mwingine, labda maisha yameyumba kidogo, uchumi umeyumba kidogo, kama siku hizi kila mtu anamsingizia tu Magufuli, bwana maisha hivi na hivi na hivi.
Usikute hata ahusiki yani. Yani ni sawa sawa vile kwenye imani za dini, unajua kuna watu wengine akikamatwa na jambo fulani, bwana shetani
Yeah.
Shetani.
alinipitia.
Shetani,
Shetani mwenyewe kuta iko aside alikuwa anakunywa hadi kidogo unataka apaliwe, labda alikuwa anakunywa kitu.
Shetani.
No, I didn't do that. I didn't do that. No, I wasn't there. Yani unajua kuna muda yani watu wanakuwa wamebobea kwenye yale maovu sawa kiasi kwamba wanamsurprise shetani mwenyewe. So it reaches a time they say, oh, shetani, no, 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 no.
That is not me.
You are on your own, you are on your own, man. I didn't do that. I didn't write that script. You sawa sawa. Kwa hiyo hata huku pia kwenye haya mahusiano. Kwa hiyo nimesemaje hiyo point? Nimeona kwenye shetani unaona nimemtaja mimi. Nimezingua serious.
Umesema moja mawasiliano, lakini ya pili
Moja ya mawasiliano ni kitu muhimu.
Ehe.
utayari
Uvumilivu.
Utayari wa uvumilivu, yeah.
wa kuvumilia. Yeah.
Unajua kuna wengine hawataki kutajwa. So alright, kwa hiyo kuwa tayari kuvumiliana, hiyo ni issue nyingine, sawa sawa. Kwa hiyo ukiweza kumvumilia, yani uwe ule utayari, kwa sababu na ndio maana watu wawe na sababu sahihi za kuingia kwenye mahusiano. Ukikosea sababu sahihi, once ukikosea to the first step, umeharibu hesabu nzima. Somewhere along the line lazima tu mtaanguka, lazima tu ita crash. Kwa hiyo hiyo issue ya kuvumiliana, afu nyingine kuheshimiana. Unajua mimi naona tukiongelea mapenzi ya kweli au hayo tunayozungumza, sawa? Yaani hayo ni mafanikio, ni mafanikio, si ndio? Na yafananisha tu na mafanikio hata mengine. Success is what you attract by the person you become.
Okay.
Kile unachokivutia by the person you become. So unaona hapa sio biashara gani, sio kitu gani, sio na pesa kiasi gani. No, the person you become. Kumbe unaweza kuhitaji biashara lakini hauna hata hauna nini capital, ehe.
Mtaji.
Kumbe by the person you become, kama ni mtu ambaye uko straightforward, uko unapenda kujituma, you're well disciplined, unaweza ukapata hayo mafanikio. Then love as well. Kwenye mapenzi pia, wewe ni nani kwanza kabla hujaendea hayo mapenzi unayotaka, sawa? Na ngoja niwape story moja. Kuna kitu nimesikia umetaja aina ya mapenzi kadhaa, naomba mimi niongezee yangu moja, naita fish love.
Okay.
Fish love iko hivi. Unakuta mtu anapenda sana kula samaki, sawa? Na kama namuuliza, hey, why do you eat fish? Anakwambia, because I love fish. Kweli wewe unapenda sana? Anasema mimi napenda sana samaki bro. Yaani mimi napenda sana samaki. Now you see, sikasema anapenda. I love fish, it's love hapa, ndio kuna neno love, lakini this type of love sio kabisa kuwapenda samaki, kwa sababu kama unampenda samaki, kwa hiyo unampenda samaki ndio maana unamuua, unampika, unamla. Kama unampenda samaki, utamwacha aishi. Sasa mapenzi mengi yanayoendelea sasa hivi yaliyo kwenye vichwa vya watu ni fish love. Yani this type of love inaendelea kwamba yani mtu anatamani kumla yule samaki ndio anampenda, ndio definition kwamba inampenda kweli yule pale. Sasa isiwe hivyo, yani isiwe that type of fish love, iwe ni a love kwamba unataka yule mtu a flourish, aendelee. Je, watu wako hivyo nao? Nafikiri we are getting somewhere.
Yes.
Unaanza kuelewa kwamba sasa okay, kumbe watu wengi sana wana fish love, that fish love kwamba I love the fish, lakini anataka amvue tena na ndoana, anamuumiza, anamuua, anampika, anakula, kwamba then it's over. You love the fish really? Then you're looking for another one. Wewe unataka uwamalize.
Ezden,